Kufikia leo, tume huru inayosimamia uchaguzi IIEC imethibitisha kwamba jumla ya watu milioni 10,026,896 wamesajiliwa kama wapiga kura tangu shughuli hiyo ianze takriban siku 45 zilizopita.
We have surpassed our target of registering 10 million voters. And as a matter of fact, we have registered 26,000 people over and above the 10 million mark.
Mikoa ya Kati, Nyanza na Bonde la Ufa ndiyo iliripotiwa kuwa na idadi kubwa ya waliosajiliwa kuliko mikoa mingine.
Wengi wao wamejiandikisha kutoka Bonde la Ufa na Nyanza na Central Province.
Kote nchini wanaume ndio walijitokeza kwa wingi kuliko kina mama na hata vijana. Na ili kuhakikisha kina mama zaidi wamejisajili kwa siku mbili ambazo zimesalia, shirika la kutetea haki za kina mama FIDA liliendeleza kampeni ya kuzuru vituo vya usajili kuhamasisha kina mama kujitokeza.
Lazima wajitokeze wakavote, kwa sababu hii katiba ina mambo mengi sana kuhusu wamama.
Muda wa usajili hautaongezwa. Hata hivyo, usajili wa kielektroniki utaendelea katika vituo vilivyoteuliwa hadi tarehe 21 mwezi huu. Ingawa zaidi ya watu milioni 10 wamesajiliwa kwa takriban siku 45, wito ungali unatolewa kwa wale ambao hawajasajiliwa kujitokeza kabla ya tume ya kusimamia uchaguzi kurejelea shughuli ya kunadhifisha rajisi ya wapiga kura watakaoshiriki kwenye kura ya maamuzi. John Juma, KTN Leo, Nairobi.